Naam, sasa ni Dodoma. Baraza Kuu la Waislamu Bakwata mkoani Dodoma limeziomba taasisi zote za dini kujitokeza kuwekeza kiuchumi mjini Dodoma, ikiwa ni kuunga mkono maamuzi ya serikali ya kuhamia katika mji huo. Sheikh wa mkoa huo Mustafa Rajab Shaaban amesema hayo wakati wa swala ya Eid al-Hajj katika msikiti mkuu wa Gaddafi mjini Dodoma, huku akiwataka Tanzania kuendelea kutunza amani. Idi Maalim ana taarifa zaidi.
Ni tarehe 10 mfungo tatu ya mwaka 1438 Hijiria, siku ambayo Waislamu kote duniani wanaungana kutimiza nguzo ya tano ya Uislamu ya kuhiji kwenye uwezo wa kifedha. Hapa Dodoma, baada ya serikali kuhamishia makao yake makuu hapa, Sheikh wa mkoa Mustafa Rajab Shaaban, pamoja na kuiomba serikali kuharakisha kupandisha mji wa Dodoma kuwa jiji, anaona ziko fursa kwa waumini wenzake.
Fursa ya uwekezaji. Hii ni Tanzania ya viwanda, wale wenye uwezo, lakini fursa pia vile vile ya taasisi za kidini. Sio makao makuu ya serikali tu, serikali ifanye yake, hata zile taasisi za kidini ziwekeze Dodoma tayari kwa huduma ya wananchi.
Ili kuhakikisha kuwa serikali inafikia azma ya uchumi wa kati na viwanda, Sheikh Mustafa anaomba suala la amani kutazamwa kwa jicho la pekee, akitolea mfano wa moja ya nchi iliyoharibikiwa baada ya kuiacha amani kando.
Sisi wanafunzi tuliosoma katika nchi ya Tripoli, Libya, tumesoma hali ya kuwa safari ya kwenda na kurudi bure, kula bure, kulala bure, elimu bure, vitabu bure, matibabu bure. Lakini leo Libya inatakiwa isaidie. Leo uchumi wa Tanzania uko juu kuliko uchumi wa Libya. Inna lillahi. Kitu gani kimewafikisha huko? Ni jambo la kupoteza amani na utulivu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya sherehe za Kiislamu mjini Dodoma, Sheikh Ahmed Zubeir, amewataka Waislamu kusimamia kikamilifu mambo yanayowahusu ikiwemo swala la elimu ili kuondokana na lawama kwa taasisi zingine, huku khatibu katika swala iliyoswaliwa uwanja wa Jamhuri, Sheikh Abdulaziz Yunus, akihimiza swala hilo la elimu kwa watoto wao.
Tumesoma hatukufahamu, tuliofahamu hatuwajibiki, tunaowajibika hatufuati, hatuwezi kuendelea.
Utakuta watoto wetu leo wanakwenda ovyo, wanakwenda ovyo na wala hatujali. Watoto hatuwapeleki madaris.
Kutoka makao makuu Dodoma, nikiwatakia Idi Mubarak, mimi ni Idi Maalim wa TBC.
Shukrani sana Idi Maalim kutoka huko.